Jukwaa kuna mvulana anaitwa Chris, naimba naye kwenye bendi ya Banana Zorro. Yeye ndo alisikia mashindano. Akaniambia unajua kuna mashindano Nandy, twende tukajaribu. Twende tukaimbe. Mimi nikamkatalia. Akaniambia no, twende tukajaribu, you never know. Mpaka siku yake ambayo ndo tunaenda, alinipigia simu sana, nilikuwa nimelala. Yaani ilikuwa ni hivi nikose. Piga simu sana mpaka akamtuma mtu nyumbani nije niamshwe. Nikaamshwa, vaa haraka haraka, panda boda boda, ni mjini huku Posta, njoo. Nimefika ndo amebaki sio wangapi, yani kama wachache hivi ili wafunge.
Mm.
Ndio mimi nikaingia. Nilivyoingia yeye kashamaliza anasubiria majibu. Mimi ndo nikaenda nikafanyiwa hiyo. Nimefika katika majibu yalivyotoka mimi nimepata, yeye akashindwa.
Mm.
Hapo ndo nilipoenda Nigeria.
Maskini. Mara nyingi huwa inakuwa hivyo, rafiki yako ambaye anakuburuza uende naye, afu wewe ndo unaishia kupata.
Kweli.
So the experience, how was it? Kwa sababu mlishinda ndani ikabidi mwende Nigeria, nchi nyingine, nawe bado mdogo.
Sana. Nilikuwa nasoma, niko chuo CBE. Ndo nilikuwa nimeingia diploma. Na mitihani, alafu na safari ya Nigeria. Kwa hiyo natakuwa niamue kitu kimoja, mitihani au safari ya Nigeria. Nimedanganya huko nyumbani, kuna hili kuna lile, si unajua wazazi lazima usome. Nikasema pote la pote. Mimi mpaka siku naondoka napanda kwenye ndege ndo nitatuma message, jamani bye. Nienda kazangu. Lakini alikuwa anajua ni dadangu tu, nikamwambia bwana mimi sidhani ndio shule muhimu, lakini elimu haina uzee. Ama mambo ya muziki naona passion yangu iko huko. Naona kabisa ile ndio tobo langu. Yenyewe nimepita kimaseke maseke. Naomba tu unifichie hii siri, mipango sio ya passport kwa sababu yenyewe nilikuwa sina, mnatafuta mipango sio ya kujiandaa nini.
Mm.
Na tunaenda kukaa muda mrefu. Dadangu akanisaidia. Kama mimi sitafanya mitihani, either niende, nikishindwa nitarudi, nikirudi nitarudia. Nikipata ndo shule kidogo nitaiweka pembeni.
Mm.
Basi akanifanyia siri, nikajiandaa kwa sababu ilikuwa naondoka watu watano. Mimi, Kechu na Zuchu.
Mm.
Ndo tuliondoka. Tukaenda tukasafiri kwenda Nigeria. I remember hata niko kwenye ndege tumekaa watatu, mimi, Zuchu na yule demu mwingine. Ndo nikatuma message nikaa naelezea, unajua mimi nimetoroka na stress nalia kwenye ndege, unajua mimi sijui mamangu atanionaje, naweza hata nisipate baraka. Nikashindwa, ni namna ndo maisha nini, ananipa moyo. Nikatuma message kwa mama, mimi niko kwenye ndege, picha ndo naondoka, simu nakutafuta mziki. Ha! Nikazima na simu, ndege ikapaa. Nimefika sama sasa dadangu mimi ndo kisanku imekuwaje si nini, ugomvi mkubwa nyumbani. Basi akaniombea akasema basi tunakuombea kama ndio ulichoamua fanya.
Mm.
But it was crazy. Yaani hakuna siku hatulii.
Maskini.
Unajua mashindano sio kitu kirahisi. Katika kitu ambacho sitarudia ni hicho.
Yeah.
Mashindano.
I was gonna ask you.